Sababu sio kawaida kama ambavyo watu wanahoji kwamba pengine ilikuwa ni kiki tu, jamaa aliona ameshampeleka Pacome, sasa naye ataka ajipeleke mjini zaidi, kwa sababu huko mjini, lakini anataka kujiongeza zaidi. Tusaidie katika hilo.
Asante sana. Jina lako nani? Lugano. Ah, Lugano Israel. Asante sana bwana Lugano. Ndugu yangu Lugano, nikwambie kitu nimetoka kuambia mwanzo hapa. Na wala nisingetaka iwe mjadala au agenda kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Nimetoka kuambia maradhi ni ibada katika ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake. Na ibada hii Mwenyezi Mungu huwa haichagui akupe ukiwa na furaha, akupe ukiwa na simanzi. Wako watu sio tu kuumwa, wako watu wamepoteza maisha kwenye raha, sio tu kwenye shida. Wako watu wakiwa na raha wamepoteza maisha kabisa. Kuna mifano mingi ipo. Kuna watu ni wanamuziki wakiwa wanaimba jukwani, wakiwa wanaenjoy nyimbo zao, wanapata matatizo, wanapoteza maisha. Kwa hiyo maradhi Mwenyezi Mungu anapomshushia mja wake hachagui wapi, lini, saa na nani. Ni rehema zake na mipango yake yeye. Mimi kubwa ambayo nimeliona, nimepitishwa kwenye ibada na nimesema alhamdulillah, dua za Watanzania zimenisaidia kupona na kurudi kwenye nguvu yangu. Kama sasa nataka ripoti ya maradhi yangu sasa, kama unataka ripoti, nafikiri hospitali ambayo nililazwa, kama ulivyosema hospitali kubwa, unaweza ukaenda pale ukachukua ripoti yote. Hiyo ni kazi sasa ya mwandishi wa habari, si ndio bwana? Kwenda pale kuchukua ripoti za maradhi ya watu, jambo lile. Lakini mimi binafsi nimesema nilipitia changamoto ya maradhi, nimerudi kuwa imara. Maradhi yangu hayatakiwi kuwa agenda. Mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu nimesema asante, umeniinua. Sasa ukiniambia itajirudia lini tena shaka wangu, unaanza kunitia wasiwasi. Yaani wewe kumbe wewe unakaa unasikiliza lini tena hali ataumwa. Watu hawawezi kusikiliziana kwenye mambo maradhi jamani. Tu kwa kweli jamani. Wala binadamu hawezi kujiombea maradhi. Na huwezi ukamsikilizia mwanadamu mwenzio kwenye maradhi kwamba ataumwa lini tena huko. Inaweza ikawa mimi, wakati mwingine inaweza pia ikawa wewe wakati mwingine. Kwenye furaha hiyo hiyo. Maana yake maradhi hayana mmoja. Cha muhimu tuombeane kheri wote. Tuombeane kheri wote, na inapofika mwisho basi ukawe mwisho mwema kwetu wote.